Imekuwa vizuri jamaa kaja kumwagilizia kwenye ua hili ili nimuulize hapa vizuri analipo shilingi ngapi. Sawa na ile nani. My brother, how are you?
Good.
You good? How much do they pay for this job? Hour. How much hour?
Yeah.
How much?
Only agua. Only water.
How much?
No complaint.
Oh, no English?
No English.
Ah, all right, sorry, no problem.
No, sorry.
Okay, it's okay.
It's the plant the one only.
Eh?
Water the plant.
Only work the plants?
Yes.
Ah, but how much do they pay you hour? How much? You don't know? Nasema hajui Kiingereza. Nataka kunionyesha kwenye simu namlipa shilingi ngapi. Oh, how much do they pay you hour? How much?
Oh.
Yes.
Instead 25 hours.
25?
25, 20.
Oh, wow, that's good.
Yes, good.
Very, very good.
Cash.
You drive that?
Cash. Yeah.
You drive that thing?
Yeah. You try?
Oh, that's good.
So much money.
Yeah? Oh, yeah? Wow.
30, 30.
30?
Great.
$30 hour?
Yes.
Wow, that's really good. That's good, brother.
Is the working 12 hours.
Huyu Kiingereza hajui vizuri. Huh?
12 hours the work.
Wow. Anasemaje? Anafanya kazi masaa 12, analipwa dola 25 kwa sababu yeye sio dereva, yeye ni msaidizi wa dereva tu, yeye ni msaidizi. Analipwa dola 25 kila lisaa na anafanya masaa 12. Imagine shilingi ngapi hiyo? Almost nakimbilia dola 400 kwa siku. Sasa dereva analipwa dola 30 kama nilivyowaambia, na wanafanya masaa 12. Kazi hiyo tu, kamwagilizia hapa iliua yule katembea. Alafu sasa hajui Kiingereza. Umeona kali ya mwaka hiyo? Kiingereza hajui, lakini still bado kazi amepata. Na Kiingereza akijui, hajui kuongea Kiingereza. Umeona pale ninavyoongea naye mpaka kanionyesha kwenye simu. Tumeingia kwenye simu. Ndo mimi nikaongea kwenye simu, ndo yeye akaangalia kwenye simu yake kwenye translate. Kiingereza hajui, lakini kazi kapata na analipwa dola 25 kila lisaa, anafanya masaa 12, jumla hapo anakuwa anapata kama almost dola 300 nafikiri kila lisaa. Dereva analipwa dola 30, akipiga masaa 12 ana hela nzuri, akipiga siku 6 kwa wiki mwanangu umshiki. Kwa hiyo yani hapo opportunity za kazi zipo nyingi mno. Huwezi kusema eti oh, Marekani hamna pesa, nchi za nje hamna pesa. Wewe ulipo huko kijijini malipo madogo, acha mboyoyo, acha lawama. Huko ulipo wewe malipo madogo. Alafu Dnyota, yani kizuri cha mimi Dnyota, napenda kuonesha proof. Napenda kuonesha proof, yani kwamba mimi sitaki kufeki eti na shoot video, nikishamaliza kushoot video kwenye kamera, alafu naenda nyumbani nika edit, nikatoa vile vipande vibaya, alafu ndo ni post. Mimi sifanyi hivyo. Ndio maana napenda sana kwenda live. Mimi napenda nyinyi muone uhalisia na ukweli. Kwa hiyo hii ndo channel number 1 ambayo yani itakuwa inashika chati kila siku, na ndio maana inapata haters wengi wale ambao wako huko kwenye maroho mbaya wale, kwa sababu mimi naonesha proof zile za ukweli kabisa, opportunity na vitu vyote. Mmemwona yule mtu kaongea mwenyewe, mimi simjui, anijui, Kiingereza chenyewe hajui, maskini ya Mungu. Nimepata shida kuongea naye hapa, lakini kaingia kwenye simu yake kantranslatea na wote mmesikia hapa amesema 25 kwa hawa. Kwa hiyo akipiga masaa 12 anayofanya analipwa hela nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mfanye mipango, tutengeneze visa, niwasaidie kupata visa, mje kupambana mbele. Fursa mbele zipo, mbele pesa ipo, inataka tu uwe mfanyaji kazi. Pesa ipo, fursa zipo, usidanganyike huko. Achana kupumbazika. Wewe umekuja Marekani, umefikia kwa mjomba wako huko, kaka yako, dada yako huko, shangazi yako, anti yako, shemeji huko kijijini, unafanya kazi ya kulipwa dola 50 kwa siku, unajua kama ndo Marekani yote ipo hivyo. Hakuna hiyo kitu ndugu yangu. Njoo town huku, njoo uishi na wajanja, njoo tukuongeze maujanja, njoo tukufunze huku maisha, afu uone kama utarudi tena kijijini huko. Tuko pamoja ndugu zangu. Hii nyota hapa number 1. Kama unataka visa, unataka mialiko, ni cheki mapema. Na pia kama bado hujasubscribe kwenye Instagram yangu, ingia subscribe sasa hivi kwa 46 tu, na posti video kama hizi kila siku mara nyingi niwezavyo, kuliko hata huku kwenye YouTube. Tuko pamoja. Hala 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 hala. Sasa imagine wanaendesha hizi hapa gari za deliveries. Hawa wanapata nyingi. Sasa hawa wana deliver tu mail, wana deliver barua, magari yale. Wana deliver tu barua hao basi. Sasa wakipeleka kila barua vile kwa siku anapiga masaa yake 10. Wale pale wale wanapata benefit. Anapewa hela ya vacation ya kwenda kutembea kama anataka kutembea huko nchi yoyote kwa ndugu zake. Wanalipwa hela ya mabenefit kibao, masaa wanalipwa vizuri. Yaani kwamba mimi sitaki kuongea sana ndugu zangu.
Njoo nitengeneze mavisa chap chap, mje kujionea ma opportunity, mje kufanya kazi, mje kupambana, mje kufanikiwa kimaisha chap chap. Hata kama Kiingereza hujui. Umemwona yule Kiingereza hajui ndugu zangu, hajui Kiingereza hata kidogo. Yaani hajui Kiingereza hata kidogo, amepataje ile kazi? Hapa unapewa kazi hata kama Kiingereza hujui, ukiwa mfanyaji kazi ndugu yangu, kazi unapata. Tuko pamoja. Mimi siongei sana, mwendo wa proof tu hapa.